Nagombea nafasi hii ikiwa ni ishara ya kuusuka upya uchumi wa Tanzania, kupanda na kushuka katika uchumi wa kati, hali ambayo haikuwepo, mfumuko wa bei holela, riba kubwa na kushuka kwa thamani ya shilingi. Haya yote yataenda kusimamiwa kikamilifu. Nagombea nafasi hii ikiwa ishara ya kuwepo usimamizi madhubuti wa mapato ya serikali na matumizi sahihi ya fedha za umma. Lakini nchi ilianza kutegemea samaki kutoka nje ya nchi. Viwanda vya samaki kufungwa, ajira kutoweka, bei ya samaki kupanda na serikali kukosa mapato. Nilisimamia wizara hii kikamilifu katika eneo hili ambapo Operation Sangara pamoja na operation nyingine Jodari na Operation Mati zilizinduliwa, ambapo zililenga kukomesha uvuvi haramu na biashara haramu na mazao ya uvuvi katika maeneo ya uvuvi, mipaka, masoko, viwandani na maeneo mengine, hali iliyopelekea samaki kuongezeka na mapato ya serikali kuongezeka maradufu. Kupitia operesheni hiyo, mafanikio makubwa yalipatikana, ikiwemo kukamata na kuteketeza kwa moto jumla ya vipande 1,280,906 vya nyavu haramu. Wasipotoshe kwamba alichoma nyavu, alichoma nyavu haramu.
Nimepata nafasi ya kushuhudia miaka 20 ya dhamira ya kweli ya kiongozi huyu ndugu yangu Mpina katika kuwatetea, kuwatumikia na kuwasikiliza wananchi wa nchi hii, lakini pia katika kutafuta suluhisho pale wanapokuwa na matatizo. Ndugu Mpina ni chuma kisichonyauka au kupinda au kuangushwa mbele ya kupigania haki, kupinga ubadhirifu wa fedha za umma na anayeusimamia ustawi wa Watanzania.
UFM kutoka Tabata.